Ya Mzizima. Praza, habari yako?
Nzuri tu, habari zenu?
Safi, mzima wewe?
Alhamdulillah, tuko wazima.
Mbona umepoa? Azam wanawatisha.
Sisi hatupoi. Sisi unajua mpinzani wetu wa Simba Sports Club ni Simba Queens. Mpinzani ya timu ya wanaume ya Simba ni Simba Queens, ndio mpinzani wao.
Plaza, maneno mbona kama unayatupa?
Hamna timu katika ligi kuu ambayo inaweza ikashindana na ikaleta ushindani mbele ya Simba Sports Club. Ndio maana narudia, mpinzani wa Simba wanaume ni Simba Queens, ndio mpinzani wao ambao wanaweza kashindana nao, lakini hamna timu nyingine katika ligi kuu.
Jeuli hii unaitolea wapi Praza, kati mna kibarua kizito hapo hapo baadaye?
Kutokana na kiwango chetu, tunaiamini timu yetu, na narudia, hamna timu katika Tanzania ambayo inaweza kashindana na Simba Sports Club. Hifadhi maneno yangu hayo. Wacheze, wafanye madudu yao, kila kitu wafanye, lakini kwa Simba ni mwisho.
Kwani kuna madudu yanafanyika nyuma ya panzia?
Yako mengi tu. Unajua mwandishi, kwanza awali ya yote mimi namwomba sana CEO wa Simba Sports Club Dada Zubeda kwamba anafanya kazi yake kwa uledi sana na tunamwamini na kazi yake, lakini kuna swala moja linatukera sana, linatukera sana kwamba leo sisi viongozi wa Simba na CEO wanakubali timu kudhaminiwa 8 katika ligi kuu, ni hao GSM. Hiyo kitu naomba kwa CEO. Unajua CEO wakati
CEO anamzuiaje hapo GSM?
ndio hayo naongea, ngoja niongee kwamba CEO ana madaraka, na katika hotuba yake pia nilimsikia alisema kwamba mimi nachukua ushauri pia kwa Barbara Gonzalez kutokana na yale aliyofanya Barbara.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi namuomba pia hapo kwamba ushauri achukue kwa Barbara kuhusu hiyo timu kudhamini timu 8 katika ligi kuu, kwa sababu kuna wakati mechi ya Simba GSM waliweka mabango yao kwenye mechi ya Simba, lakini kama mnakumbuka Barbara alipigania hilo swala na likatatuliwa na mabango yaliondolewa. Sasa kwa hilo namuomba sana dada yetu CEO kwamba achukue mfano alichofanya Barbara Gonzalez.
Ndio.
Unajua mwandishi, kama CEO ameenda kwenye TFF au kamati ya bodi ya ligi, kama imeshindikana, mimi kama mwanachama wa Simba nashauri kwamba tujiondoe katika ligi ya Tanzania, tujiondoe tuende tukacheza hata visiwani kwenye ligi kuu yao, au tuende tukacheza hata Kenya kwenye ligi, kwa sababu katika ligi ya Tanzania ushindani hamna.
Sasa muende wapi sasa? Zanzibar.
Unajua mwandishi, ndo hayo inakuja, ndo nakuja hapo kwamba Yanga wenyewe kocha wao alikiri Ramovic kwamba kwenye ligi ushindani haupati, intensity ya mpira hamna.
Unaungana na maneno ya kocha Steve aliondoka
Hiyo inatokana na kauli yake kwamba haoni Yanga wanapewa ushindani katika ligi kuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yanga kudhamini timu 8 katika ligi kuu. Hiyo ndo sababu kubwa kwa nini sisi Simba tunapocheza watu wanaahidiwa hela, tunapewa upinzani mkubwa eh? Kwa nini? Unajua vitu vingine viko wazi na vinajionyesha eh?
Una akili wewe.
Kwa hiyo mimi na